Usikae, naomba usikae. Tunakwenda kupeleka wale watu ambao wana mahitaji, Bwana waguse, na ndipo tunakwenda. Huu ni mwisho wa ibada yetu. Wanaohitaji maombezi ni wakati wao, lakini naomba nisome neno la Mungu. Tutaimba nyimbo ya kuabudu, na wale ambao wanahitaji huduma basi watapita mbele ili Bwana awaguse. Neno la Mungu linasema katika Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 53 hata ule wa 56. Hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Oh. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. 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 Alipo Roho yanawezekana. Yanawezekana. Oh, yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. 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 Alipo Roho yanawezekana. Yesu amenituma kwa ajili yako wewe ambaye unataka kumwona tena akikupigania, akigusa maisha yako, akikuponya, haijalishi, aiponye kazi yako, aiponye akili yako, aponye elimu yako, aponye kazi yako, aponye biashara yako, aponye nyumba yako. Ni wakati wako. Oh, wale malaika wale wa msaada ninawaona mikononi mwao, wanadamu ya mwana kondoo ninawaona wanafungua, wataifungua bahari, wataifungua kuzimu, zile funguo za mauti na kuzimu mikononi mwangu, mikononi mwao wale wanaotumika, wanaowatumikia, watakaorithi
Wanadamu ya kwamba ni watumishi wa Mungu. Oh, sauti yake isikike katika roho yako, katika moyo wako, ya kwamba Bwana ananyosha mkono wako
Aguse maisha yako leo. Alipo Bwana.
Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, ndilo jina lako. Wewe ni Yehova, wewe ni Adonai, wewe ni Elibo, niko ambaye niko. Kama ulivyomtuma Musa, ndivyo ulivyonituma Dar es Salaam. Kama ulivyomtuma Yoshua, ndivyo ulivyonituma Tanzania. Kama ulivyonena na Yeremia, ndivyo ulivyoweka neno kwa ajili ya watu hawa. Na siku ya leo, mchana wa leo, wakati umefika, niwe sauti yako Yesu, ule utukufu wa sura yako, ule moto wa Roho Mtakatifu uwake Yehova, wafunguliwe waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambao hawastahili kufa. Bwana, huisha maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu na heshima ni vyako Yehova. Tamalaki, wako wapi malaika? Wako wapi malaika? Uko wapi upanga? Kwa jina la Yesu. Yupo mtu mmoja anahitaji uzima wa roho yake, nafsi yake na mwili wake. Yeye aliyefungwa huduma yake, kazi yake, biashara yake, watumeni na watuma, watumeni na watuma, nami ninakwenda nao, ninakwenda nao chini ya bahari, waliofungwa kwa mafundo chini ya bahari, waliorogwa kwa kupenda mada juu ya ardhi, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Nifanye vita na majini, nifanye vita na subiani kwa jina la Yesu Kristo, na uchawi wao na ujini yao, roho za wafu, roho za mizimu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya mauti ing'oke sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaushika upanga ukatao kuwili, upanga wa moto, moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanakombolewa. Ninaitikisa kuzimu, wanakombolewa, malango yanafunguka, malango ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekushikilia, achilia sasa kwa jina la Yesu, aliyekushikilia, achilia sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ilo pepo, roho ya wafu, roho ya mauti, roho ya majini, kwa jina la Yesu, fire, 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 moto, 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 moto. Ninasema na wewe uliyetumwa kuharibu, roho ya uharibifu unaharibiwa, ng'oka kwa jina la Yesu. Aka uondoke, aka uondoke, aka, aka na usirudi tena. Aliyenituma amenipa kibali, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Wataalamu wa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanapigwa kwa panga, wanapigwa kwa panga, wanapigwa kwa moto, wanapigwa kwa panga, kwa moto, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka na usirudi tena, kwa jina la Yesu. Achilia uchawi, achilia vitu, kila magonjwa ya roho, nafsi na mwili ninayeyusha kwa damu ya Yaliyotumwa yanapigwa, hayataharibu maisha yako kwa jina la Yesu. Wataona makondoo chini ya bahari inashuka, chini ya ardhi inashuka, malkia wa mbinguni ule wako wachawi uchawi kwa jina la Yesu. Bado Maria achilia watu wa Mungu wasiostahili kufa. Amenituma Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, ninamshika mkono binti kwa jina la Yesu, ninamtoa chini ya bahari kwenye mashimo yao, zile kuta zinaanguka kwa damu ya mwana-kondoo, vile vizuizi vinaondolewa kwa moto. Subiani nakata maimuna, subiani nakata maimuna, kwa jina la Yesu ninakupiga kwa damu ya mwana-kondoo, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakupiga.
Huyu bado, huyu bado, huyu bado, huyu hajafunguliwa,
Huyu hajafunguliwa, huyu hajafunguliwa mpaka afunguliwe. Kila kilichozuia kiko chini ya bahari, ninaking'oa, ninakwenda na mahali amiri wa jeshi ya Bwana kuzimu chini ya bahari. Hiyo milango inafunguka, hayo magereza yanafunguliwa. Maisha yako, maisha ya uzao wako, kwa damu ya mwana-kondoo, karama yako na nyota yako haitaibiwa. Wewe ni malkia, ni malkia wa Yesu, sio malkia wa shetani. Kwa jina la Yesu, kila maneno yaliyotamkwa juu yako ninayafuta kwa jina la Yesu. Pokea uzima, uzima wa roho, uzima wa nafsi, uzima wa mwili kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa yako, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya majini, kwa jina la Yesu yanaondolewa. Waliokoroga kwa mafundo, waliokoroga kwa majini, nao nawaita, nao wanaita, wamejificha chini ya bahari, na kwenda chini ya bahari, wako kwenye mashimo yao, ninakwenda kwenye mashimo yao, njia walizopita ninapita huko. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, roho ya mauti, roho ya uharibifu uliotolewa kwa majini, subiani, makata, maimuna, mahaba, katika na kukata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Sasa na utuma moto unayeyusha madhabahu, madhabahu za magonjwa, kifuani inayeyusha, tumboni inayeyusha, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana-kondoo wanapigwa, wanapigwa, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya kipaa, ninayang'oa ng'oka kwa jina la Yesu. Natakasa damu, natakasa mwili, natakasa mifupa kwa moto. Imeandikwa, wakulao wataliwa, wakulao wataliwa. Magonjwa yasiyopona katika damu, ninasema na wewe ondoka katika mwili, ninasema na wewe toweka katika mifupa, ninayeyusha kwa damu ya mwana kondoo, uachiliwe kutoka chini ya bahari, vifungo vya magonjwa, ondoka, ondoka, ondoka. Kila kafara na maneno yaliyotamkwa, yaliyo maagano, maagano ya mauti yanaondolewa, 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 yanaondolewa kwa jina la Yesu, yanaondolewa kwa jina la Yesu, yanaondolewa kwa jina la Yesu, yanaondolewa. Roho ya uharibifu inaondolewa, roho ya mauti inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninautuma moto, moto kwa Subiani, nakata naondoa, kwa Sharifa naondoa, toka Subiani, toka Sharifa, toka Mahaba, toka nyoka, joka wawa, joka wakale, anapigwa joka, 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 kwa upanga anapigwa, anapigwa joka, kwa upanga anapigwa, anapigwa joka.
Natamka uzima, uzima wa nafsi yako, uzima wa mwili wako, uzima wa roho yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kila kilichozuiliwa kinaachiliwa sasa, kinaachiliwa sasa, kinaachiliwa sasa, kinaachiliwa sasa. Roho yako na nafsi yako, mwili wako na mifupa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, uzao wa tumbo lako, zinaanguka kuta, zinaanguka kuta, yale mashimo, yale mashimo ninayafukia. Imeandikwa, palipokwaruzwa patasawazishwa. Juu ya mtumishi Jenata, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ewe magonjwa, ewe maumivu katika damu, katika mwili, katika mifupa, toka, ng'oka, toka, ng'oka. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, nikitamka uzima, uzima wa roho, uzima wa nafsi, uzima wa mwili, uzima wa uzao wa tumbo lake, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za uharibifu, roho za mauti, ng'oka, ng'oka, uko kwenye nyama unang'oka, kwenye mifupa unang'oka, kifuani unang'oka, tumboni unang'oka, una mahali pa kukaa. Mwili huu sio hekalu la magonjwa, sio hekalu la mapepo, sio hekalu la majini. Kwa jina la Yesu, nami ninaamuru, maana imeandikwa, Jina la Yesu, achilia Baba, natamka uzima, natamka uponyaji, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila roho za mizimu, kila roho za kipepo, kila roho za mashetani, fire kwa jina la Yesu. Wanapigwa masihiri, wanapigwa wasome nyota, yanapigwa mapepo, yanapigwa chini ya bahari, yanapigwa chini ya ardhi, kwenye mashamba ya wachawi, kwenye nyumba zao, ninayafuta na upanga, upanga wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachia kichwa, achia kifua, achia tumbo lake, achia kifua, achia tumbo lake, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, roho za mauti, roho za uharibifu, ninazipiga kwa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto wa damu ya Yesu, kifuani moto, kifuani moto, tumboni moto, miguuni moto, kwa moto damu ya Mwana-Kondoo, ninang'oa zuiani ng'oka, bakata ng'oka, maimona ng'oka, mahaba ng'oka, joka anapigwa, joka anapigwa, joka anapigwa, joka anang'olewa, joka anapigwa, ile madhabahu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya majini katika tumbo lake inawaka moto, katika kifua moto, utosini moto, ninaamuru moto, moto utakao juu, moto wa Mwana-Kondoo, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 katika moto, katika moto, katika moto, kila maagano yaliyowekwa na kuzimu, yamewekwa na majini, ninayafuta, ninayafuta kwa jina la Yesu. Pete za kuzimu ninaziharibu, ninaziteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo, agano na majini kwa jina la Yesu ninayafuta. Ni bibi harusi wa Yesu, ni bibi harusi wa Yesu, sio malkia wa majini. Atazaa na majini, atateswa na majini, atatawaliwa na majini, ataongozwa na majini. Nakataa kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu aliye hai, wanaokoka, waliofunguliwa, ninamtoa katika mashimo juu kwa jina la Yesu. Toa chini ya bahari, njoo, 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 roho iliyofungwa njoo, nafsi iliyofungwa njoo, nafsi iliyofungwa njoo, roho iliyofungwa njoo. Natuma malaika wenye upanga na moto, na moto, wanapiga, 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 wanapiga kwa upanga, kwa upanga wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa upanga, kwa upanga wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa upanga, kwa upanga wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa upanga, kwa upanga wa damu ya Mwana-Kondoo. Tumbo, tumbo lako, ninasema na tumbo lako na yeye aliye ndani ya tumbo, kwa jina la Yesu, ya kwamba hakuna pando litokalo kuzimu ambalo litapandwa, na mimi naling'oa kila pando lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni. Walitamka maneno, walitamka maneno, maneno ya uharibifu, maneno ya mauti juu yako, juu ya roho yako, juu ya nafsi yako, juu ya mwili wako, juu ya uzao wako. Nakataa, ninayafuta. Walitoa kafara, damu ya mwana-kondoo ilimwagwa kuwa kafara, kuwa fidia, kwa jina la Yesu. Hivyo ninawaamuru kwa damu ya mwana-kondoo wote waliotumwa, achilia. Wametumwa uharibifu, ninawatoa huo uharibifu kwa jina la Yesu. Waliotuma mauti, hiyo mauti naing'oa. Waliotuma kifo, hicho kifo naking'oa. Kalenda za kichawi, kalenda za kipepo ninazifuta, hicho kifo nakifuta, hiyo mauti ninafuta. Hatakufa mama huyu, hatakufa mtoto wake, hiyo roho ninaifuta, hiyo mauti ninaifuta, hicho kifo ninakiondoa. Kalenda za kichawi, kalenda za kipepo ninazifuta kwa jina la Yesu. Wamesema utakufa, amenitoa Yesu, ninatamka na utakufa. Nayapiga majini, yanapigwa majini, uchawi wao kwa moto, mashetani, majini, mashetani, fire, fire, fire! Roho ya mauti iliyopandwa ndani yako ili ufe, inang'olewa, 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 inang'olewa kwa moto mikononi, moto tumboni, moto kifuani, moto shingoni, moto utosini, moto kwenye matiti, moto, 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 kila roho za mauti ng'oka, ng'oka, atakufa mtoto wake atakufa. Ninanena kwa damu ya mwana-kondoo, ng'oka, unang'oka kwa jina la Yesu, unang'oka kwa moto na damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Uchawi wao teketea, hirizi zinazosema, zinazopumua, ninaziangamiza kwa moto, fire. Na wachawi, waganga, watu wabaya, Waliosimama wakaenda njia panda wakatoa kafara, nao nawapiga, nao nawapiga, nao nawapiga, nao nawapiga, nao nawapiga, nao wanapigwa, nao wanapigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto. Maagano, maagano, maagano yaliyowekwa na majini na mapepo yanaondoka, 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 yanaondoka kwa moto, yanaondoka kwa moto. Natakasa mwili wa mama huyu, natakasa mwili wa mama huyu, sura yake inatakaswa kwa jina la Yesu, kifua chake kwa moto, tumbo lake kwa moto, mikono yake kwa moto. Toka, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Agasa, agasa, ewe roho ya mauti, toka, aga.
Hebu iambie yage roho ya mauti, roho ya kifo, roho ya mauti.
Ninasimama mbele yako pamoja na Kristo, pamoja na Kristo na mama yao na familia yote kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaofanya vita nao chini ya bahari inakwenda, wanaofanya vita nao kwa malkia wa mbinguni, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, uzao wa Naomi Kristo, uzao wa Naomi, wa damu ya mwana-kondoo, tumbo lake kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninapigana vita, ile vita katika ndoto, ile vita katika ndoto, kwa damu ya mwana-kondoo, wale waliokuja Kristo, wale waliosema nao, wale waliokupa chakula, ninawafuata waliko kwa jina la Yesu. Ninakuhamisha kutoka nyumba zao, kutoka madhabahu zao, chini ya bahari, hawana mamlaka. Kwa damu ya mwana-kondoo ninamtunza hai Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, nami natamka uzima katika tumbo lako, katika tumbo lako, katika viungo vyako, katika kifua chako, kila viungo vilivyo katika tumbo, moyo wako kwa jina la Yesu, pokea uzima. Figo lako kwa jina la Yesu linatakaswa, yale magonjwa yanaondolewa, ini lako linasafishwa, yale mawe na magonjwa yanatolewa kwa mionzi ya moto wa Roho Mtakatifu. Inafanya operation, inafanya operation katika tumbo lako, operation kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, yale magonjwa yaliyotamkwa na madaktari, yaliyoachiliwa na wachawi, yanaondoka, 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 yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana
Ndilo jina lako. Imeandikwa, watapigana na wengi lakini hawatakushinda.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kafara walizozitoa, nyoka walilolituma, ndege walizozituma zinakatwa vichwa. Kwa upanga wa Roho Mtakatifu, chakula cha mauti, chakula cha kichawi ulicholishwa kinatoka tumboni mwako, kinatoka tumboni mwako, kinatoka tumboni mwako. Huo uchawi, huo uchawi, huo uharibifu, huo ugonjwa, ninasema na wewe, amenituma Yesu, jina lipitalo
Jina yote namtunza Naomi Musa, namtunza Naomi Musa, tumbo lake na uzao wake kwa jina la Yesu.
Magonjwa katika tumbo, toka kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, katika moyo nafuta, katika figo nafuta, katika mwili nafuta kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, katika mapaa nafuta mwili, damu, maji na mifupa, pokea uzima.
Kwa jina la Yesu. Sawa sawa, hebu mwachie tuone mshahara. Haleluya, sema maneno haya, sema: Baba Mungu, kwa jina la Yesu nasema asante kwa kuniponya. Ninakataa roho ya mauti iliyotumwa katika maisha yangu. Ninamtunza hai mtoto wangu, zawadi ulionipa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatamka nitaishi ili nishuhudie matendo makuu ya Bwana. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kunisafisha, kwa kuing'oa roho ya mauti na magonjwa ya mwili. Yehova mlinde mama kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ninayazuia hata wakati wa zawadi yako kutimilika kwa damu ya mwana.
Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Bwana wa mabwana ndilo jina lako, Mungu wa miungu ndilo jina lako. Nami ninasimama patakatifu pa mbinguni pamoja na watoto wa Yohana kwa jina la Yesu, kwa majina yao ninawainua patakatifu pa mbinguni. Bwana wa mabwana, achilia ule moto, achilia ile nguvu, na mimi Wanapigwa kwa moto, wanapigwa ule uchawi, ile hirizi, yale maneno yaliyotamka, kile kiapo kilichowekwa juu ya familia ya Yohana ninakifuta kwa jina la Yesu. Umebarikiwa uzao wa tumbo hili, magonjwa hayatakupata wewe, magonjwa hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe. Hakuna uganga kwa Yakobo wala uchawi kwa Israeli. Kila pando la magonjwa lililotoka kuzimu kwa roho ya uharibifu kwa jina la Yesu ninakuwa mwaka, ninakuwa kwa jina la Yesu.
Ng'oka.
Atasimama, atasimama na kumuhimili Bwana katika madhabahu hii. Kinywa chake kiwe kinywa kwa ajili ya mataifa, na uzao wake uwe uzao uliobarikiwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na iambia dunia, na iambia bahari, na iambia ardhi, na iambia anga, na uambia upepo, kwa jina la Yesu ninakulinda kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ondoka, ondoka, ondoka
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, ninasimama patakatifu pa mbinguni na ninaachilia nguvu wale malaika walioshika damu ya mwana-kondoo kwenye mikono yao, wanamimina, wanamwaga, wanamimina, wanamwaga damu ya kunyunyiza inenayo mema, inanena uzima, inenayo mema, inanena vita chini ya bahari, vita kwa wachawi, vita wanakoishi, vita kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyayo zilizochukuliwa zinarejeshwa, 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 zinarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umeandikwa katika vitanga vya mikono ya Yesu, mikono iliyochukuliwa inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila neno lililotamkwa, neno la uharibifu, roho za mauti zilizotamkwa juu yao ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima, natamka uzima, pokea uzima, natamka uzima, pokea uzima, natamka uzima, uzima wa mwili wako, uzima wa mwili wako. Hii mifupa ninaiunga kwa jina la Yesu. Yeye aliyekuumba anafinyanga, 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 anafinyanga ganzi katika mwili, ninaitoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maumivu katika mwili ninayang'oa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaumba upya, ninaumba upya, ninaumba upya kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uharibifu, roho za magonjwa mahali pale ulipokanyaga katika bahari, katika shamba ile, kwa jina la Yesu inaishia. Roho ya mauti iliingia kwenye unyayo inatoka, ninaiamuru itoke. Roho ya uharibifu, roho ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni vizuri kama nini miguu ya waharibifu, habari ya mema, miguu hii pokea uzima, mifupa uzima, nyama uzima. Ninasema na wewe kwa jina la Yesu, ninarudisha uzima ulioibiwa na nguvu za giza na roho za kichaa na roho za kigaa kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, uzima wa roho, uzima wa nafsi, uzima wa mwili kwa jina la Yesu.